Kama mnavyofahamu, tuko katika uboreshaji wa kiutendaji wa mfumo wetu wa Epica 9 kutoka Epica 9 kwenda Epica 10. Hii yote ni kutaka kuhakikisha tunaboresha huduma kwa mteja na kumpa huduma kwa wakati. Moja ya changamoto ambazo tulikuwa tukizipata katika utendaji wetu kupitia mfumo tulionao ni pale tunapopata mali ambazo hazikukamilika, tunaita partial deliveries. Imekuwa inatusumbua sana katika zoezi la upokeaji pale tunapopokea mali hazikukamilika. Kwa wakati fulani inaweza kutokea ukatokea kupata mali hazikukamilika kwa sababu mbalimbali. Hili swala lilikuwa haliwezi kufanyika kwa ufasaha katika mtandao. Kupitia mfumo wetu wa E10 tunatarajia swala hili tutaliondoa na halitakuwa tatizo tena. Changamoto ya pili ambayo tulikuwa tukiipata ni muda tunaotumia kushughulikia oda ya mteja mpaka tunapomaliza na kumkabidhi, tunaita kwa kitaalamu processing time. Tunatarajia kupitia mfumo wetu mpya wa Epica 10 tutaweza kufupisha muda ambao tutautumia kutengeneza na kuifanyia kazi oda moja ya mteja mpaka kuimaliza, au hata oda 10 kwa wakati mmoja na kumaliza, ili tuweze kuweka efficiency na pia kuweza kusave time. Changamoto nyingine ambayo tulikuwa tunaipata kwenye E9 ni kushindwa kuoanisha mahitaji ya mteja na mfumo wetu. Tunaita kitaalamu demand forecast. Ili tuweze kumhudumia mteja wetu kwa ufasaha, ni lazima tujue kwa mwaka mzima atategemea kutumia nini, ili na sisi tuweze kujipanga kununua mahitaji hayo, kuweza kukidhi hitaji lake. Kupitia mfumo wa E9 tulikuwa hatuwezi kuunganisha mahitaji yale pamoja na mfumo wetu ili kuweza kufanya maamuzi. Hivyo basi, kupitia mfumo mpya wa E10 tutaweza kuunganisha matokeo yale ya mteja na system, kisha kuweza kufanya maamuzi ya manunuzi na kuweza kuwa na rekodi zile wakati wowote pindi zitakapohitajika. Changamoto ya nne ambayo ilikuwa inatukumba, tulikuwa hatuwezi kutambua ama kuelewa mzigo huu wa kiwango hiki unaweza ukatosha gari la aina gani. Tunaita load planning. Hii inamaanisha katika shughuli zetu za kila siku, unapokuwa umefanya kazi ya kupanga makasha ya mteja katika maboksi mbalimbali, utatengeneza mzigo kwa ujumla. Ukishakuwa na ule mzigo kwa ujumla, inatakiwa tujue, je, tunaweza kupakia gari la aina gani, ama Land Cruiser au tani 5 au tani 10. Sasa kupitia mfumo wa E9 tulikuwa hatuwezi kutambua jambo hilo. Hivyo basi kupitia E10 sasa tutaweza kutambua ni gari gani linatufaa kupakia mzigo wa aina gani.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.